Jina lake anaitwa Wilfred Moshi. Huyu ni kijana wa Kitanzania ambaye amevunja rekodi katika visiwa vya Greenland vilivyopo nchini Denmark baada ya kuteleza kwenye barafu umbali wa kilomita 600. Leo hii ametua hapa Tanzania akitokea Denmark, ambapo ameeleza jinsi ambavyo alivyoweza kuvunja rekodi hiyo kwa kuwa Mtanzania wa kwanza kutembea umbali mrefu kwa kuteleza kwenye barafu.
Naishi Moshi, ni baba wa familia watoto watano. Mke wangu anaitwa Agnes, watoto wangu Martina, mangu za utalii na kampuni inaitwa Kilitreks Tanzania. Lakini nimekuwa ni guide wa Kilimanjaro kwa zaidi ya miaka 22 sasa, na leo hii narejea kutoka kisiwa cha Greenland, ambacho kisiwa hicho ni maarufu kwa sababu ni barafu tupu. Watu wanafikiri labda kusema Greenland ni kijani, hapana. Greenland ni ice na Iceland ni green. Yeah. Kule nilienda kufanya tukio la kwenda kuteleza juu ya barafu. Sio mashindano, ila ni kama vile mtu anavyopanda mlima Everest, ila sasa ile ni ngumu. Everest pia ni ngumu, lakini kule kutembea kwenye barafu, nilitembea kwa siku 29 nikivuta mizigo yangu kwenye sled ambayo ilikuwa karibu kilo 80, na tulitumia siku 29, na baridi inakuwa ni kali sana kule. Kuna kipindi baridi inakuwa kali kuliko hata Everest, kwa sababu unaongelea nyuzi joto chini ya 40, sifuri chini ya 40 au 40, negative 40 chini ya sifuri. Kwa hiyo inakuwa ni baridi sana, na hiyo inaweza ikadumu kwa kipindi hata cha wiki nzima. Ndio.
Okay, mlikuwa mko wengi au ulikuwa peke yako?
Hapana, nilikuwa nimeungana na timu ya wengine ambao walitoka Marekani na wengine walitoka Uingereza. Kwa hiyo tulikuwa jumla ya watu 6, lakini bahati mbaya mmoja wetu hakuweza kumaliza. Hali ilikuwa ngumu na akashindwa kuvumilia, akaamua kuondoka.
Rekodi ulioivunja kwenye hicho kisiwa cha Greenland ni ipi?
Katika kufanya utafiti wangu na baadhi ya watu wengine kunisaidia, sijawahi kusikia mtu mwingine yote ambaye amesha Mtanzania au Mwafrika ambaye ameshawahi kutembea au kuteleza juu ya hicho kisiwa. Lakini natumaini hii itaniletea pia nafasi kubwa, kwa sababu ni sehemu ambayo ni ya kipekee na sio watu wengi duniani wanaweza kufanya. Kwa hiyo mtu yeyote ukimtajia kuhusu Greenland anafahamu ni kitu gani mtu amefanya na ni kitu gani cha kipekee mtu amefanya.
Huwa mnateleza kwa kutumia nini? Au kuna vifaa maalum, lakini pia mnakuwa na oksijeni yenu mmebeba kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya kule, au inakuwaje?
Kwa kule hakuna upungufu wa oxygen, kule ni baridi na ugumu wa kuishi, kwa maana kwamba baridi kali sana, alafu lazima uvute mzigo mzito, alafu kila kitu unafanya mwenyewe, kwenye kupika, kwenye kuandaa mahema, kwenye kupanga vitu vyako. Kwa hiyo lazima ujiorganize, ujue unakula nini mchana, asubuhi, jioni, alafu na kuandaa na jinsi ya kuandaa kupiga mahema. Lakini sio sana na Everest kwamba unahitaji kutumia oxygen, unahitaji kutumia oxygen, lakini baridi pia ni kali sana. Na upepo saa nyingine unaweza kuwa mkali. Tunaongelea upepo, siku mimi nakaribia kumaliza, upepo ulifika kilomita 60 mpaka 70 kwa lisaa. Huo ni upepo mkali sana, ambapo ukisimama unaweza hata kukuchukua. Lakini mbali na hapo ni hizo kilomita za kutembea ambazo tulitembea kilomita 600, I mean, kuteleza kilomita 600. Vifaa tunavyotumia ni skis zile ambazo kama unaangalia michezo ya Olympic, ambao wataalamu wakubwa sana ni wa Norway, wanapenda kuski kwenye barafu, na hata hivyo mpaka sasa hivi kwenye Olympic na vitu mbalimbali vya dunia wao ndo wanashika rekodi. Na mimi siko kwenye rekodi, lakini nafurahi na najivunia kwamba ni Mtanzania wa pekee au Mtanzania wa kwanza ambaye nimejaribu kufanya zoezi kama hili la kuski kwenye barafu, yani kuteleza kwenye barafu.
Hebu tuambie, ulitumia fedha zako mwenyewe, kuna watu walijitokeza kukudhamini hadi kufika kule?
Nilipata baadhi ya wadhamini, lakini kiasi kidogo nilitumia cha kwangu, ila gharama ni kubwa. Siwezi kukumbuka kwa ujumla sasa hivi kwa sababu kuna masuala ya tiketi na kuna vitu vingine vilikuja kuongezeka. Labda nikikaa chini nikikumbuka gharama kamili naweza nikakujulisha.
Inaweza kufika kama kiasi gani?
Kwa kuanzia si mwanzoni kabisa zilipa kama dola 10,000, lakini ni zaidi ya hapo, ambayo ni karibu milioni 2, ni milioni 26.
Kwa Kilimanjaro, labda nianze na mlima wa nyumbani. Kwa Kilimanjaro nimekuwa napanda kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 22 sasa. Na nilianza kama mpagazi, alafu nikajua, nikazoea kazi, nikaendelea mbele, nikapanda kama msaidizi wa waongozaji, baadaye nikawa kama msaidizi na sasa hivi ni mmiliki wa kampuni, lakini bado naendelea kupanda. Na nimekuwa nikipanda kwa kipindi chote na mpaka sasa hivi napanda. Na nategemea pia hata mwezi huu au mwezi ujao naweza nikapanda, kwa sababu nategemea kuwa na wageni na wananihitaji niende. Kwa sehemu ya Kilimanjaro nimekuwa nikipanda kwa muda mrefu. Kwa Everest ninafurahi na naendelea kujivunia kwamba niliwakilisha Tanzania vema mpaka nikafika kileleni na nikawa Mtanzania wa kwanza, Mwafrika wa pili kuweza kufika katika kilele cha mlima Everest ambayo ni mlima mrefu kuliko yote duniani.
Kilimanjaro umepanda kama mara ngapi hivi?
Kwa idadi kamili sina kwa kichwa, lakini ni zaidi ya mara 150.
Langu ninaitwa Esther Solomon, ni afisa utalii mkuu, nafanya kazi Bodi ya Utalii Tanzania. Leo tuko hapa kumpokea na kumpongeza Mtanzania mwenzetu ambaye ameweza kuipeperusha vyema bendera ya nchi yetu kule katika kisiwa cha Greenland. Sisi kama Bodi ya Utalii Tanzania tunaona kwamba Mtanzania huyu kwa kuvunja rekodi zote hizo alizonazo, kwanza kabisa amekuwa mtu maarufu, na kawaida ya watu maarufu wanakuwa na followers wengi. Kwa hiyo ni mtu wa muhimu sana ambaye anaweza akatusaidia kutangaza utalii wetu kitaifa, lakini vile vile kimataifa. Hii ikiwa ni juhudi pia za kumuunga rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inapaa juu.